هو أحمد ومحمد قلبي محمد بهديه نتعبد قلبي محمد يا ربي صل عليه.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Khery Online TV, leo tupo katika kipindi chetu maalum kabisa, kipindi kinachohusiana na masala mazima ya mkoa wetu wa Mbeya. Mbele yangu ninaye Sheikh Abbas Juma Suleiman Mshauri ambaye ni katibu wa shekhe wetu wa mkoa, lakini pia ni katibu wa baraza la mashehe mkoa wa Mbeya. Tunaye hapa, kuna baadhi ya vitu tutamuuliza na atatupa majibu na tutajifunza kupitia yeye katika kipindi chetu hiki cha kuwahoji viongozi wa dini ya Kiislamu, viongozi wetu wapya ambao wanapatikana katika mkoa wa Mbeya. Kama tunavyofahamu kwamba mkoa wa Mbeya tumepata viongozi wapya na mpaka tunapozungumza hivi sasa wana takriban miezi 9. Kwa hiyo Khery Online TV ikaona kuna haja ya kuwafata viongozi hawa na kuanza kuwauliza kwamba nini wanafanya na nini wamepanga kufanya katika maendeleo ya Uislamu katika jiji letu la Mbeya. Naam, nipo mbele yetu hapa na katibu wa shekhe wa mkoa, lakini pia ni katibu wa baraza la mashehe BAKWATA mkoa wa Mbeya. Shekhe wetu anaitwa Sheikh Abbas Juma Suleimani Mshauri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam shekhe, karibu. Kwanza kabisa ujitambulishe vyema, huenda pengine mimi nimekosea, lakini pia ujipambanue wazi, kisha tuendelee na kipindi chetu inshallah.
Asante sana. Kwa majina naitwa Abbas Juma Suleiman Mshauri. Abbas Juma Suleiman Mshauri, hayo ndiyo majina yangu ambayo nayatumia.
Naam shekhe, katika baraza tumeona wewe ni katibu wa shekhe wa mkoa, lakini pia ni katibu wa baraza la mashehe BAKWATA mkoa wa Mbeya.
Naam, hakika.
Tunaona hapa ni kama vyeo viwili, lakini naona kama unafanya kazi katika kutumikia vyeo vyote. Sijui katika hili unasemaje Sheikh?
Sawa, katibu wa shekhe na katibu wa baraza la mashekhe, kwa sababu baraza la mashekhe mwenyekiti wake ni shekhe wa mkoa na katibu ni anafanya kazi za shekhe pamoja na kazi za baraza kwa pamoja.
Naam. Naam.
Kuitwa katibu wa shekhe hakumaanishi kuna kazi nyingine zaidi ya yale ambayo yanafanyika kwenye baraza la mashekhe.
Naam. Naam, shukrani sana Shekhe kwa majibu hayo mazuri kabisa. Mtazamaji wa Khery Online TV, tutakuwa na maswali yetu 6 ambayo Shekhe wetu Sheikh Abbas Juma Suleiman Mshauri ataweza kutujibu kwa ufasaha kabisa. Swali la kwanza Sheikh Abbas, kutokana na majukumu ambayo unayo na tunafahamu kwamba nyinyi ni viongozi wetu wapya, mpaka hivi sasa mna takriban miezi 9.
Naam. Naam.
Labda nikuulize swali la kwanza, baada tu ya kuchaguliwa kuwa katibu wa baraza la mashehe BAKWATA mkoa wa Mbeya, lakini pia kuwa katibu wa shekhe wa mkoa wa Mbeya, ni taswira gani ilipita katika fikra zako kwa ajili ya
Asante sana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ma shaa kana wala ilaha illa huwa subhana wassalatu wassalamu ala sahibil amana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Naam, ni taswira gani ambayo ilipita katika fikira zangu baada ya kusikia jina langu likitangazwa kuwa ni katibu wa baraza la mashekhe BAKWATA mkoa wa Mbeya? Kwanza kabisa ilikuwa ni fujo atan, maana ni jambo ambalo limekuja ni ghafla na wala sikuwa nimelitarajia, lakini kwa sababu mimi nimekuja katika mkoa wa Mbeya kama daia, ni mtu ambaye nafanya kazi ya dawa miaka mingi iliyopita, haikunishtua sana kwa sababu dawa ni kusimamia mambo ya Waislamu, na hiki cheo ambacho nimekipata katika uteuzi huu pia ni kusimamia Mambo na shughuli mbalimbali za baraza, lakini bado ni mambo yale yale ya Waislamu. Kwa taswira iliyokuja mbele yangu ni kupanuka kwa kazi ambayo niliyokuwa naifanya, kwamba sasa inakwenda kufanyika katika mazingira mapana zaidi, mazingira ya kimkoa, tena chini ya chombo maalum, chombo kikubwa kabisa ambacho kinawaongoza na kuwasimamia Waislamu katika mkoa huu wa Mbeya.
Naam, mtazamaji wa Khery Online TV, baada ya kupata majibu mazuri kabisa ya swali letu la kwanza kutoka kwa shekhe wetu, katibu wa baraza la mashekhe BAKWATA mkoa wa Mbeya, Sheikh Abbas Mshauri, tunakwenda kumuuliza swali la pili kwamba ni mambo gani ambayo tayari mmekwisha yafanya Sheikh Abbas baada tu ya kuchaguliwa kuongoza mkoa huu wa Mbeya.
Na sasa mambo ambayo tayari tumekushafanya kama uongozi mpya ulioingia katika baraza ni mengi, lakini baadhi yake ni kwamba kama ilivyo kawaida ilikuwa ni kujitambulisha kwa viongozi wenzetu, kama inavyofahamika kwamba sisi tumewakuta viongozi wenzetu wakiwa wanaendelea na kazi katika baraza na kusudia viongozi wa mawilayani na sehemu kwingineko.
Naam. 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 Naam.
Zilifanyika vikao kwa ajili ya kutembea, kutambuana, na tukatembelea wilaya zote sita za mkoa wa Mbeya tukiangalia kazi za BAKWATA namna zinavyosimamiwa na kuendelezwa na wale viongozi ambao waliopo.
Naam.
Lakini pia ilikuwa ni pamoja na kujazia nafasi kadhaa za kiuongozi, jambo ambalo lilisimamiwa na Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa Al-Allama Msafiri Ayas Njelambaha. Kuna baadhi ya nafasi ambazo kama Sheikh wa Mkoa anatakiwa azijazie, hizo pia alizijazia na kutangazia kama baadhi ya mashehe na kwa tunazifahamu. Lakini kingine ilikuwa ni kukutana na baraza na halmashauri ya mkoa kwa ajili ya kupanga mipango kazi ya kuendelea katika uongozi wetu. Lakini pia ni pamoja na kufanya mambo kadhaa yaliyopo ndani ya halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Mbeya, ikiwemo kupanga safu na kuwahimiza juu ya kufuatilia, kufahamu yale yote ambayo yanatakiwa kufahamika kama baraza la kama halmashauri ya mkoa wa Mbeya, ikiwemo kufuatilia mali za baraza katika wilaya zote za mkoa wa Mbeya zifahamike zipo katika hali gani, ili hata inapokuja kufanyika masala ya mipango ya kuendeleza uchumi na nini, basi vitu hivyo viwe wazi, ikiwemo pamoja na uteuzi wa wakuu wa idara mbalimbali. Baadhi ya mashehe chini ya usimamizi wa shekhe wa mkoa tulifanya uteuzi wa wakuu wa idara mbalimbali. Ziliundwa idara zikateuliwa wakuu wake kwa ajili ya kufuatilia, ikiwemo idara ya masala ya elimu, idara ya masala ya uchumi, mipango na fedha, idara ya sheria na sharia, pamoja na idara ya masala ya habari pamoja na itifaki. Haya yote yalifanyika mara moja chini ya usimamizi wa shekhe, na hizi idara zina wakuu wake na zipo tayari zinafanya kazi kwa miongozo ambayo wanapokea kutoka kwa shekhe wetu wa mkoa.
Naam, shukrani sana shekhe kwa majibu mazuri kabisa na ufafanuzi mzuri. Bila shaka mtazamaji wetu umejifunza kitu. Umejifunza kwamba shekhe na jopo lake zima baada tu ya kuchaguliwa na kuingia katika uongozi wa mkoa wa Mbeya kwa ujumla, haya ndiyo mambo ambayo shekhe ameyazungumza katibu wetu. Swali lingine shekhe ni kwamba ninyi ndio wenye dhamana ya Uislamu na kuendeleza Uislamu katika mkoa wa Mbeya.
Naam. Sasa
Je, sasa ni mikakati gani hasa ambayo mmejipanga nayo kwa ajili ya kutuonyesha sasa sisi ambao nyinyi ndio viongozi wetu kwamba mikakati hii ndugu zetu ndiyo ambayo tunayo hivi sasa, ipo tulioianza, ipo ya itakayokuja na ipo ya mbeleni zaidi? Naam Sheikh.
mikakati ambayo tumeanza nayo ni mingi. Ukiangalia hali ya jumla ya baraza katika mkoa wa Mbeya, kwa kweli ilikuwa katika mazingira ya kutetereka.
Naam.
Mfano mdogo tu ni kwamba unapoingia katika sehemu ya uongozi ukakosa dira au ripoti ya yule ambaye amekutangulia, unafika mahala unaweza ukayumba.
Naam.
Lakini nimshukuru sana shekhe pamoja na wajumbe wa baraza la mashehe na wajumbe wa halmashauri waliopo, tumekuwa na tansiki nzuri ya kusaidiana, Tukaweza kugundua kwamba wapi tuanze.
Naam.
Kwa hiyo kuna mikakati mingi, kuna mikakati ya masala ya kuendeleza uchumi wa mkoa, baraza mkoa, na hili linaanzia katika kitengo cha halmashauri ya mkoa. Ndio maana nikasema kwamba shekhe aliamua pafuatiliwe taarifa zote za mali ya BAKWATA ili tuweze kujua imekaaje, lakini pia maboresho makubwa yanatakiwa katika eneo hilo, kwa sababu inafahamika bila kuwa na uchumi wa kutosha hatuwezi kufanya vitu. Lakini pia kulikuwa na mabadiliko ya haraka sana yanatakiwa yafanyike, tulilazimika tuanze nayo hayo, kama swala la ofisi ya BAKWATA.
Naam.
Pale ilipo ofisi ya BAKWATA hali yake haikuwa na hadhi ya ofisi ya mkoa. Kwa hiyo tulilazimika pale tuanze kurekebisha mambo fulani fulani. Mikakati ilikuwa kufanya ukarabati wa ofisi ya BAKWATA mkoa, na imefanyika kama inavyoonekana hivi sasa. Lakini hata hivyo mawazo yalienda mbali kwamba pale tulipo hapawezekani kuendelea kuwa ni ofisi ya BAKWATA mkoa, badala yake ikiwezekana, kwa sababu nafasi ya kujenga ofisi ipo, watu waamue kujenga ofisi nyingine ili eneo lile ikiwezekana baadaye likabidhiwe kwa halmashauri ya wilaya kufanya mipango ya kiuchumi.
Kwa Mbeya. Naam. Aha.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni miongoni mwa maboresho katika nyanja ya uchumi. Lakini katika eneo la elimu, mikakati ilianzia kuunda hiyo idara ya elimu, idara ambayo imepata mkuu wake kwa ajili ya kujipanga kufuatilia swala zima la elimu ya dini katika mashule ya sekondari, mashule ya msingi na kadhalika na kadhalika. Hiyo pia ni mikakati ambayo ipo na inaendelea kufanyiwa kazi. Lakini katika upande wa idara ya sheria na sheria, kama inavyofahamika, uteuzi wa viongozi wapya ulikuja na swala la ofisi ya kadhi. Alhamdulillah, Mbeya tunayo ofisi ya kadhi kwa ajili ya kushughulikia masala ya kisheria kwa jamii ya Kiislamu. Ofisi hii ipo na imefunguliwa na hivi sasa inafanya kazi. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa mikakati ya kuboresha idara ya sheria na sheria. Na bado tunatangaza sana watu wafahamu uwepo wa ofisi ya kadhi, masala yote ya kisheria katika familia zetu yapelekwe pale kuweza kushughulikiwa. Kwa mikakati ya masuala ya kiuchumi inaendelea, mikakati ya maboresho ya miundombinu ya baraza inaendelea na kadhalika na kadhalika, ikiwemo masuala ya machinjio.
Naam.
Ule ni mradi miongoni mwa miradi mikubwa kabisa katika baraza, lakini bado tumekuta kuna sintofahamu nyingi ndani yake. Tumeweza kukaa na viongozi husika wakiwemo Mheshimiwa Meya ambaye pia yeye ni mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Mbeya, kuweza kutafuta utaratibu utakaokuwa mzuri ili mradi huu wa machinjio uweze kuwa na faida kubwa kwa jamii ya Kiislamu mkoani Mbeya katika kila wilaya.
Naam. Oh, shukran sana Shekhe kwa majibu mazuri na kiukweli umetufahamisha vitu vingi. Haya ndiyo mambo ambayo Waislamu wa Mbeya walikuwa wakihitaji, mipango mikakati ambayo Uislamu wetu unatakiwa uende mbele. Swali la nne Shekhe, sasa baada ya majibu haya ya maswali yetu hayo matatu, ni changamoto gani sasa mnazokutana nazo nyinyi kama viongozi wetu wa kidini mkoani Mbeya?
Ndio
Changamoto kubwa zaidi au ndogo au za kawaida ni zipi mnazokutana nazo?
changamoto hazikosekani, changamoto zipo, lakini tunaendelea kushughulika nazo.
Naam. Naam.
Changamoto kubwa ambayo ilikuwepo ni migogoro ya kiuongozi katika maeneo mengi ya mkoa wa wilaya za mkoa wa Mbeya, lakini baraza la mashehe kwa sababu ndio mahala ambapo panajadiliwa masala haya, iliweza kukaa vikao vyake na kujaribu kuangalia, kwa sababu migogoro tunakubali kwamba imechelewesha kwa muda mrefu.
Naam. Naam. Naam.
Mahala panapokuwa na migogoro maendeleo huwa yanasahaulika, lakini alhamdulillah rabbil alamin, haya ni mambo ambayo tumeyapa kipaumbele kwenda kuyashughulikia, na hivi ninavyozungumza tumeelekea kutatua migogoro kadhaa ambayo ilikuwa inatuumiza katika mkoa wetu wa Mbeya.
Haya. Naam. Naam.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wilaya ambazo zilikuwa za migogoro tulizipa kipaumbele kuzijadili, tukazijadili pale ilipobidi kuwezekana hata kubadilisha baadhi ya viongozi wake tuliwabadilisha ili kuweza kusimama pamoja kwenda katika mazingira yanayotakiwa ya kutafuta maendeleo ya Waislamu mkoani Mbeya.
Naam. Naam.
Lakini changamoto nyinginezo ni kwamba bado kuna swala zima la Kutokuwa tayari kwa baadhi ya maeneo watu kushughulika na baraza, na hii tumeiweka kama ni agenda maalum kwa ajili ya kushughulikia.
Naam.
Changamoto nyingine ni mmomonyoko wa maadili unaoonekana mbele yetu kama viongozi wa dini kwa jamii ya Waislamu mkoani Mbeya. Nakumbuka katika kikao kilichopita hii agenda ilianza kujadiliwa kutengeneza utaratibu maalum wa viongozi wa baraza kuanzia ngazi ya msikiti mpaka mkoa, kuwa na utaratibu wa kukagua jamii zetu na kuzipa maelekezo pale inapobidi kuzipa.
Naam. Naam, shukrani sana Shekhe kwa majibu yako hayo mazuri. Twende tumalizie na maswali mawili ya mwisho Shekhe, ili nisikuchoshe.
Naam.
Mbeya ni mkoa mkubwa sana.
Naam.
Kama unavyofahamu, huko nyuma ulikuwa unaunganika kabisa na mkoa wa Songwe, lakini serikali yetu ikaugawa, lakini bado pamoja na kuugawa bado mkoa wa Mbeya ni mkubwa sana.
Ndio. Ndio.
Je, ninyi kama viongozi wa baraza mkiongozwa na shekhe wetu wa mkoa, mnawafikia vipi katika kuwahudumia Waislamu katika mawilaya ambayo yanawazunguka?
Naam. Vizuri sana. Mfumo wa BAKWATA namna ulivyokaa tayari ulishazingatia kuanzia ngazi ya chini kabisa mpaka ngazi ya taifa.
Naam. Naam. Naam.
Baraza linaanzia msikitini, na nichukue fursa hii kuwaambia watu kwamba wasiofahamu hiyo wafahamu.
Naam.
Mahala ambapo msikiti upo, imamu wa msikiti huo tayari yeye ni mtumishi wa baraza kwa namna moja au nyingine.
Naam. Naam. Au
Yeye ndio atakayetupa taarifa za mtaa ambapo msikiti ulipo.
naam.
Kwa hiyo sisi baraza tunawafikia wahudumiwa wetu kupitia mikono yetu, na mikono yetu kwa mfano Mbeya ni ngazi za wilaya, wilaya tunashuka kwenye kata, kata tunakwenda mpaka ngazi ya msikiti.
Naam. Naam. Msikiti.
Huko kote huduma za baraza zipo, na ndio maana tunaendelea kuwatangazia maimamu, maustadhi wa madarisi ambayo zipo katika misikiti mbalimbali kujitambua zaidi, kubadilika na kufanya kazi kwa mujibu wa taratibu za kidini zinazotakiwa kama kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti inavyosema kwamba jitambue, badilika, acha mazoea.
Acha mazoea.
Mazoea ya kufanya kazi peke yako peke yako, mtu sasa hivi ayamalize. Awe anatoa ushirikiano, taarifa za msikiti zikipatikana, taarifa za kata zikipatikana kupitia viongozi wa kata, taarifa za wilaya zikipatikana kupitia viongozi wa wilaya, moja kwa moja BAKWATA itakuwa inaanzia mkoani mpaka mtaani, na ujumbe huu utafika kwa urahisi kabisa.
Naam. Mtaani.
Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyowafikia watu katika huduma zetu kupitia vyombo vyetu ambavyo vimesambaa mpaka ngazi ya mtaa.
Naam, shukrani sana Shekhe kwa swali hilo na majibu yake umeyajibu vile inavyopaswa inshallah. Swali la mwisho Sheikh Abbas, hili ni swali la mwisho kwamba Sheikh Abbas Juma Suleiman Mshauri ni maarufu sana katika jiji letu la Mbeya, lakini pia kuna watu ambao bado hawakujui, wanasikiaga tu Abbas Mshauri, Abbas Mshauri, anataka kukuona, hawajawahi kukuona au hawakujui vile unavyofanya kazi zako.
Naam. Allahu akbar. Ndio. Ni kweli.
Je, Sheikh Abbas Mshauri ni nani? Na utatupa kidogo historia ya mapitio yako ya kielimu inshallah.
Allahu akbar. Sheikh Abbas Mshauri ni mja wa Mwenyezi Mungu ambaye amezaliwa miaka 52 iliyopita katika jiji la Mbeya. Nimeingia katika mwaka 2002 katika mwezi Oktoba nikiwa kama daia niliyeletwa hapa kuja kufanya kazi ya dawa na mojawapo ya taasisi za kidini za Kiislamu ambazo zinafanya kazi ya kusambaza madai mikoani. Na miaka 52. Na katika upande wa swala la elimu, mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia nilimaliza elimu yangu ya msingi mwaka 1984. Mwaka 1985 nilipumzika kidogo, lakini elimu ya dini nilianza kuifuatilia rasmi kuanzia mwaka 1986 baada ya kujiunga na chuo cha Kiislamu kilichopo cha Ng'ombe Dar es Salaam kinachoitwa Markaz Islami, chuo cha Wamisri. Pale nilijiunga mwaka 1986. Nilikaa pale katika muda wa miaka 11. Ilipofika mwaka 1997 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kupata nafasi ya kwenda kuongeza elimu yangu nchini Misri, na nikaenda Misri mwaka huo nikasoma katika kitengo cha sheria za Kiislamu katika chuo maarufu Azhar Sharif Al-Islami kilichopo nchini Misri katika mji wa Cairo. Nikaishi pale kwa muda wa miaka 4 kama mwanafunzi wa chuo cha Kiislamu, chuo cha Azhar kitivo cha sheria. Baada ya hapo mwaka 2001 nikajaliwa kurudi Tanzania kuendelea na maisha mengine pamoja na maisha ya dawa. Na hapo ndipo nilipopata tayin ya kuja mkoa wa Mbeya kufanya kazi ya dawa. Kwa hiyo naishi kama daia, naishi kama mwalimu wa dini ya Kiislamu, naishi kama shekhe kwa kufundisha Uislamu kwa ndugu na jamaa na Waislamu kwa ujumla. Hiyo ndio historia yangu fupi. Lakini ilipofika mwaka 2009 nikiwa katika jiji la Mbeya nikiendelea na kazi ya dawa, nilipata hamu ya kwenda kuongeza elimu yangu ya sheria katika chuo cha Zanzibar University, mahala ambapo nilikwenda kuchukua elimu ya sheria za kidunia, common law, na kufanikiwa kupata shahada inayoitwa comparative laws iliyochanganyika sheria za Kiislamu pamoja na sheria za common law katika mwaka 2014. Na kuanzia hapo nimekuwa lecturer katika vyuo mbalimbali vya kielimu ikiwemo pamoja na chuo cha Kiislamu Morogoro MUM, lakini pia chuo ambacho kimefunguliwa hivi karibuni Marwa International Islamic University ambacho kina tawi lake katika mji wa Mbeya. Nimekuwa lecturer wa masomo ya sheria katika kitivo cha sheria. Huyo ndio Sheikh Abbas Juma Suleiman Mshauri na taarifa yake fupi ya kielimu. Asante.
Naam Shekhe, shukran sana kwa maelezo yako mazuri na shukrani kwa muda wako, lakini pia tunashukuru sana kwa ufafanuzi mzuri shekhe wetu, na ikitokea tunakuhitaji tena basi walillahi alhamdu, tunaomba uwe pamoja na sisi inshallah.
Tafadhalu mashkurin. Karibuni sana, karibuni sana.
Nashukuru sana, asante sana, asante sana.
Na mimi pia nashukuru.
Mtazamaji wa Khery Online TV, huyu ni shekhe wetu Sheikh Abbas Juma Suleiman Mshauri. Kama ulivyomsikia, amezungumza mengi, ametujibu vizuri, lakini pia ametufafanulia mambo mengi ambayo pengine tulikuwa tuyajui kuhusiana na maendeleo ya Uislamu katika jiji letu la Mbeya. Naitwa Khery Hassan Katanga, mtangazaji wa kipindi hiki cha kukutana na viongozi wetu wa kidini ili kuweza kutufafanulia. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.